Kwanza yeye ndo hawezi kitu kwa sababu yuko kwenye Mungu, mpira haviendani. Yeye ndo hawezi. Kaishashindwa kwenye maombi ndo kaanza kwenye mpira, hatoweza.
Bangi sio chai, au sio? Ndio hivyo.
Kwa yule mzee zinafanyeje?
Yaani bangi ile. Yaani zinampanda vibaya.
Kwa yule mzee bangi tu, Kama unaweza kumjibaje Baba Juma?
Bangi kabisa.
Mimi sina papara yoyote ile. Nasubiri maamuzi ya Mungu, Mungu ambaye ametuumba na ambaye anajua matokeo ya kesho.
Kwa hiyo Neno la mwisho kwa Baba Juma.
J4. Baba Juma kwa kweli nakuhakikishia mzee, na kupiga mbili kavu kwako pale.
Bwana atoki mtu.
Atoki mtu.
Baada ya matusi mengi sana, tumeamua kufuata mashabiki wa SD tuweze kujua ukweli kutoka ndani ya moyo wao kuhusiana na mechi ya kesho ya finali ambayo umekutana na timu mbili pinzani bana. SD pamoja na timu gani?
Chipukizi.
Kweli mtatoboa?
Hiyo ni lazima kabisa.
Bwana, Baba Juma alijigamba na kusema kuwa ameshawakaanga wachezaji wote na kusema kuwa SD nzima atafunika na kusema hamwezi kitu. Wewe kama wewe unaweza kusemaje?
Mimi najua Baba Juma anadanganya. Maana ambao amewakaanga wapo watakuwa kesho uwanjani, na kati amesema amekaanga ni dagaa. Sio dagaa bana, wachezaji wapo na watafanya kazi nzuri.
Bao ngapi?
Mbili tu inatosha.
Naye akasema mbili. Mnakwenda kwenye matuta au?
Hamna kwenda kuna tuta bana, sisi tunapiga tu kwenye mchezo.
Kwa hiyo unajua wale vijana kweli wamecheza kabisa, wakapiga timu kubwa ambazo ilikuwa mbele yenu hapo mkaziona wenyewe, na leo mmekutana watu wawili wapinzani wakubwa.
Wenyewe walipiga timu kubwa na sisi tulipiga timu kubwa na ndio maana tumekutana.
Kwa kikosi kikoje?
Kiko fresh kabisa na waamini wachezaji wetu ni wazuri, tena wanapiga kazi nzuri na watafanya vizuri.
Wachezaji wa Baba Juma nao?
Sijui maana ni mtanange, lakini najua sisi tunatoboa kabisa.
Kwa majina?
Mimi naitwa SB wa maana au Director SB, wengi wanajua kwa hilo.
Kwa hiyo tutarajie nini kesho sisi kama mashabiki?
Kombe inaenda SD.
Tuambie Baba Juma nini?
Mwambieni tu kombe inaenda SD.
Matusi yake yote yale.
Achane nayo, mpira ni mwisho, tunasubiri tu filimbi ya mwisho basi.
Kwa hiyo wewe mnajiandaa?
Tunajiandaa.
Hamjakaangwa?
Hamna, tutakaangwa sisi dagaa.
Mmekaangwa?
Hamna. Waliokaangwa ni wale ambao wamekufa. Sasa sisi tupo.
Kwa hiyo
Sisi ni yani sisi tunabeba kombe linakuja hapa SD.
Asante sana kwa muda wako.
Sawa.
Mambo vipi mwanangu?
Fresh brother.
Mechi ya kesho unatabiriaje?
Bao mbili tu.
Bao mbili.
Yeah.
Baba Juma naye akasema bao mbili. Wewe
hawezi, utopolo tu, anaongea ongea tu maneno.
Mmekaangwa.
Sisi tumekaangwa. Au yeye tukajikaanga mwenyewe.
Mmekaangwa Hapo amesema msije na barabara au msipite milimani, mje juu kwa juu, kwa sababu wenyewe wanaota kama ujoga tu vile wanatoka chini.
kitu ule brother. Sisi tunapita pale pale kwake pale. Tunapita pale, tunapapasua pale pale na magoli kesho mawili. Tunapiga kabisa.
Anasema kuwa mkimpiga anavua suti, anatembea uchi. Wewe na
atavua suti na atatembea uchi, hana kitu, hana lolote, ule ni kinywa tu brother.
Kwa hiyo kesho unatoboa.
Tunapiga bao mbili pale.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina mimi naitwa Famous Sniper.
Kwa hiyo tutarajie kesho wachezaji wanafanya
vitu vizuri kabisa, tunabomoa magoli mawili pale.
Asante sana. Bwana, bado tunapiga mastori hapa na mashabiki sugu kutoka timu ya
SD Sport.
Mechi ya kesho unatabiriaje?
Tunatwanga tatu.
Tatu.
Yaani tumepanda viwango, ni tatu kuendelea kabisa.
Wenzako wamesema mbili.
Mimi naongeza ya moja.
Hiyo moja iko kwenye labo au?
Sio kwenye labo. Yaani pale pale kwenye uwanja wa L3 pale tunatuanga goli tatu.
Alafu unajua mko ugenini?
Yaani hata tuwe ugenini, tuwe nyumbani, tuwe wapi, L3 inalala. Chipukizi. Kwanza imeshaitwa Chipukizi. Kwa ni timu ndogo, bado ni watoto wanakuwa kwa wale.
Kwa hiyo bao tatu lazima.
Lazima.
Lakini Baba Juma aliwaponda sana kuwadharau na kusema hamna kitu chochote kile ambacho mnachoweza zaidi ya kusema tu msubirie bao mbili. Wewe kama unaweza kumwambiaje Baba Juma?
Kwanza Baba Juma mwenyewe ni mtoto. Chipukizi yenyewe Baba Juma hana cheo yoyote ile. Isitoshe sisi kama vile SD Sport, mababe, wababe, tumeshafika finali mara hii mara tatu. Kwa hiyo Baba Juma Kombe moja.
mna kombe ngapi? Mara tatu kombe moja. Kwa hiyo mtarajia tena nyinyi mtanyang'anywa?
Hii tunachukua kabisa.
Bao ngapi?
Tatu nimesema.
Tatu. Baba Juma akasema mbili tu.
Yaani Baba Juma aende wapi, alale amke, ni bao tatu.
Unaitwa nani?
Naitwa Wakala Floris, le grand formateur DJ 4K, yote majina yangu haya.
Bwana, kumekucha, watu wa SD wanakuambia hawakubali. Hawakubali, watapiga tu. Sasa. Mambo vipi mwaji?
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Mechi ya kesho inakuwaje?
Fresh tu mechi.
Mmetukanwa sana. Wewe kama unaweza kumjibiaje Baba Juma?
Mimi sina papara yoyote ile. Nasubiri maamuzi ya Mungu, Mungu ambaye tuumba na ambaye anajua matokeo ya kesho.
Kwa hiyo wewe unasema tu ushindi lazima.
Ushindi ni lazima.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Kwa hiyo nimekubali kaangwa.
Bado sijakaangwa mimi. Mimi ni mzima naishi.
Amesema mmekaangwa afu mmepondwa sana.
Ni mambo yake tu hayo.
Kwa hiyo majina unaitwa nani?
Naitwa AKA Daudi Mwimbe wewe.
Asante. Habari yako eh?
Mzuri.
Mechi ya kesho utabiriaje?
Yani kwa hiyo mechi ya kesho tutapiga 3.
Bao 3.
Yeah.
Bao la kwanza afungwa nani?
Hiyo inafunga Zulu.
Wa pili.
Tafunga namsahau kidogo.
Haya. Umetuambia eti kapteni yule anakuwa anaanguka yule kapteni ni kweli au?
Ni uongo.
Baba Juma amesema anakuwa anazimia, anakuwa na fuele fuele anaangukaga na fuele.
Tatizo maombi anamchanganya. Unajua mtu wa maombi tena anakuwa na mpira, kwa hiyo vinamchanganya, yani ni kama msazi tu.
Alivyosema eti maombi atakuwa anawaombea watu wake, akiwaombea goli, akiwaombea goli, alafu unasema maombi anamchanganya, inakuwaje hapo?
Ama kweli bangi sio chai, au sio? Ndio hivyo.
Kwa yule mzee zinafanyeje?
Yaani bangi ile. Yaani zinampanda vibaya.
Kwa yule mzee bangi tu, hamna kitu.
Bangi kabisa.
Kwa majina anaitwa nani?
Mimi naitwa Ray Vivan Boy.
Bwana, jina lingine la ukoo.
Kwa hiyo kwa jina naitwa Raimo.
Jina la ukoo. Raimo. Ese pamoja sana. Na kutisha dada hapa anatulia naye shabiki sugu wa
Wa SD Sport.
Kwa hiyo matokeo ya kesho nasemaje?
Matokeo ya kesho tunapita kabisa.
Bao ngapi?
3.
Baba Juma akawatukana akasema nyinyi utopola mwezi kitu. Kwa hiyo unasemaje kwa Baba Juma?
Kwanza yeye ndo hawezi kitu kwa sababu yeye timu yake bado imeanza. Si yetu tushakomalia mpira, lazima tutatoboa.
Mshafika finali 3. Mkachukua moja. Kwa hiyo hapa tutarajie nini?
Tunachukua.
Mmekaangwa.
Hatuwezi.
Mmekaangwa.
Hapana, hatuwezi kaangwa sisi.
Baba Juma akasema mmekaangwa. Bwana anakataa nini?
Hakuna, hatuwezi.
Hawezi.
Hawezi.
Amesema mtembelee juu, msitembelee chini.
Lazima tutembelee chini kwanza, ndo atembelee juu.
Yeye anakuambia ataota kama uyoga vile, afu anatoka afu anaingia uwanjani.
Haina shida. Na uyoga kuota, lazima pale chini pawe mbolea. Sasa si hata tukuta pale, hawezi kuota.
Kwa hiyo wewe kama wewe, amesema kuwa kapteni wenu yule anakuwa na ugonjwa wa kuanguka, sijui hawezi kitu, na mechi ya kesho sijui hata kuwepo. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwanza yeye ndo hawezi kitu kwa sababu yuko kwenye Mungu, mpira viendani. Yeye ndo hawezi. Kaishashindwa kwenye maombi ndo kaanza kwenye mpira, hatoweza.
Kwa hiyo na kwenye mpira atashinda.
Atashindwa. Kama gisa
Ulienda kuombewa kwake.
kuomba kwake. Mimi siombagi na watu wa hivyo huko kwenye Mungu kwa shetani. Sipo huko.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chantal Bishibe.
Bana, mambo vipi?
Safi.
Mechi inasemaje?
Anamshukuru Mungu kwa kweli.
Matokeo ya kesho yakoje?
Matokeo ya kesho kwa kweli nachukua 2-0.
2. Baba Juma naye kasema 2. Kwa hiyo mnakuwa mnapishana hapo.
Ni kweli Baba Juma ni mtoto mdogo kwa sababu sisi S2 kwanza ina rekodi ya kuchukua kombe ya kambi. Sasa Baba Juma hajawahi kuchukua hata siku moja kombe. Na uhakika asilimia kubwa Baba Juma lazima apigwe 2.
Na amejigamba amesema kuanzia ligi mpaka sasa hivi hajapigwa na timu yote ile. Na amekutana na timu kubwa tu zote.
Ni kweli anavyosema, lakini sasa sisi tuna uzoefu wa kutosha. Tunajivunia uzoefu wa kutosha.
Nyinyi ni matopolo, mmekaangwa. Wewe unaweza kumwambiaje?
Tuwezi tukakaangwa na watoto wadogo kama wale. Sisi bwana, sisi
Na mnukuu.
unamnukuu, lakini kesho ni lazima achukue aibu kabisa. 2 kavu kwenye uwanja wake.
2 kavu, mnakwenda kwenye babu, mnakwenda kwenye
Kavu mzee. Matuta tufiki. Maana nikiangalia kikosi changu kipo vizuri, nikiangalia kina dogo hapa, nikiangalia namba 9, nikiangalia namba 10, kwa kweli anafaa.
wanakula nini location kwa siku ya kesho?
Kwa kweli siku ya kesho kama ninavyoona mimi kwa kiwango ambacho tunakitumia mazoezi, 2 kavu.
Chakula ambacho natumia location kule.
Tunakula nyama mbuzi, kwa hiyo tuna wadhamini wametunulia mbuzi. Walikuwa wanadai ng'ombe, tukasema hamna. Nyama nzuri ambayo ina ladha ni mbuzi tu.
Bana, yeye alituambia kuwa nyama zinawasumbua wachezaji kwenye meno, akasema kuwa wameandaliwa keki kutoka Dubai, imekuja na gari leo hii ndio wanatumia phone, tuambia nyama. Je, hiyo keki ni ya ukweli au?
Tuliangalia hamna usafiri wa kutoka Dubai kwa gari, haiwezekani. Sisi watu tunajidai maana tunaangalia chakula bora mbuzi. Sasa keki ya kutoka Dubai kufika hapa kwa kweli sina uhakika kwa sababu hakuna usafiri wa gari.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa J4.
Neno la mwisho kwa Baba Juma.
Baba Juma, kwa kweli nakuhakikishia mzee, na kupiga 2 kavu kwako pale.
Bana, hatoki mtu.
Atoki mtu. SD.
Bana, SD wanakuambia hatoki mtu. Baba Juma anapigwa kwake. Baba mishe vipi?
Hapo.
Mbona mnyonge sana?
Ndio hivyo, si unajua tena Hamna nauma.
Aonje kipigo. Sio kipigo.
Hamna.
Neno moja tu kwa Baba Juma.
Kusema kweli mimi sio mshabiki sana sugu wa timu za hapa kambini, ila wacha tuangalie nani mtazamo wa kesho tu gisi utakavyokuwa basi tu ya.
Wewe sio mkaaji wa SD?
Mimi ni mkaji wa SD ila sio mshabiki sana.
Na wewe umetukanwa.
Licha ya hivyo si shida sana.
Kwa hiyo maneno hajakugusa.
Hajanigusa kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na uhuru wa kuongea.
Kwa majina ndio nani?
Naitwa Kevin.
Asante sana kwa muda wako.
Una uwanja wa zone
Uwanja wa SD kesho hakutoki mtu. Sio fresh. SD ndio alisema, wewe unasema ile tu. Mfuate baadaye. Mimi nasemaje?
Poa.
Mwanangu mnyonge sana.
Kama kawaida yangu kaka.
Sio hao matusi hayo yanakutia mpaka unakuwa mnyonge asicho.
Amna matusi aweza kanifanya mimi kuwa mnyonge. Kuwa na sura ya upole ni kawaida yangu. Kuna muda unaweza kaniona mimi ni mnyonge kumbe sio mnyonge.
Kwa hiyo kesho tutarajia mabao mangapi?
Kama alivyosema kakaangu hapa, kesho ni mawili.
Mawili
2-0 kabisa. Apatoke mtu kwenye uwanja wake.
Anafunga nani?
Tunamkanda, anafunga kuna Dieudonné, alafu kuna dogo anaitwa Andre, anavaa 21 mgongoni.
Wamekaangwa wote.
Yaani hana uwezo wa kukanga wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi wa SD waga wakaangwi. Maana wachezaji wetu sio vitumbua.
Neno la mwisho.
Maandazi.
Neno la mwisho kwake.
Kwa Baba Juma ni kwamba ajiandae kwa sababu ni mshabiki na mpira waga uzungumzwi kwenye mdomo. Mpira unaonekana kwa vitendo miguuni. Hatutaki tumalize mpira kwenye mdomo, hapana. Ila namkaribisha pale kwenye uwanja wake mwenyewe tunamkanda. 2-0.
Haya maana tunasubiria hiyo.
Okay, ndo tusubiri sasa.
Kwa majina pale nani?
Mimi naitwa Levi Sunday.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Lazima baba, habari ya siku.
I say fresh.
Mzima.
Mzima.
Matokeo ya kesho.
Matokeo ya kesho itategemeana na namna jinsi mchezo utakavyokuwa, kwa sababu nafikiri kama unavyojua soka. Soka sio kitu cha kusema kwamba mtu unaweza ukajipangia matokeo, lakini pia tunategemea kama SD Sport tunategemea kwamba kesho tutatoka na ushindi na tuzo tutachukua, kombe tutachukua.
Timu pinzani wamesema kuwa hamwezi kitu, wameshawakaanga, mmeshakuwa tayari watu ambao mmewiva. Ni kweli?
Sisi hatuwezi tukakaangwa kama timu ya SD Sport. Nafikiri sisi wao wanajua kama ni timu kubwa, kwa hivyo lazima wawe na uoga na watumie kauli za kusema kwamba tayari tumewakaanga, kwamba hawawezi kufanya chochote, kwamba watembelee angani, namna vitu kama hivyo. Lakini ni wazi kwamba wao wanajua kama kombe hawawezi wakachukua.
Akasema kuwa kapteni huwa ana ugonjwa wa kuanguka, ni kweli?
Sisi kama SD Sport hatuna mchezaji ambaye anaanguka, na captain wetu ipo vizuri na hawezi kuwa na huo ugonjwa. Nafikiri mwenye ugonjwa kama huo hawezi hata kucheza soka.
Bana, sio wanafi sana, tunaongea tu ukweli. Baba Juma ndiye aliongea akasema kuwa nyinyi hamwezi, mmekaangwa nyinyi matopolo, na raundi hii mpite angani msipiti chini, kwa sababu nyinyi wataota kwa chini. Sasa mkija kwa chini mtakuwa mnakanyaga. Sasa utapitia wapi kama wewe ushaambiwa usipite chini wala juu. Sasa natakiwa utafute njia mbadala ambayo unaweza kupitia ili ufike uwanjani.
Kama unavyojua, nafikiri wewe si mgeni wa Baba Juma. Nafikiri kambi nzima ya Nyarugusu inamtambua Baba Juma namna na jinsi ambavyo ana kauli za mbwembwe, cheche, nini vitu kama hivyo na kuchekesha. Kwa hivyo hiyo ni namna tu alikuwa anatumia kama kuchekesha, kutisha ili tuogope. Na kwa kifupi tu kama SD Sport hatuna uoga wote na hatuogopi, tutapita kwenye ardhi na nafikiri finali tunaicheza kwenye udongo huu wa ardhi ya Nyarugusu.
Akasema kuwa mmeshacheza tatu mkachukua moja. Kwa hiyo hana wasiwasi na nyinyi. Nyinyi kama vile Bayern Munich mnaweza fika mara 15 mara 20 lakini mkachukua moja tu. Je, ni kweli au?
Hiyo nafikiri kwamba yani nikisema kwamba hii ndo mara ya tatu tunafika, hiyo ni kweli. Nafikiri hii ndo mara ya tatu kama SD Sport tunatinga kwenye hatua ya finali na tuliweza kuchukua mara moja. Na nafikiri hii ndo ya tatu ambayo bado hatujacheza. Lakini pia tutachukua hii ya tatu, lazima tutachukua. Na nafikiri tangu ameanza timu yake hajawahi fika finali. Kwa hivyo lazima ingie na uoga. Hiyo ninaweza nikasema kwamba ni kauli ya uoga ambayo anaitumia. Lakini kama SD Sport lazima tutamnyang'anya kombe kesho.
Kwa hiyo ujumbe unamwambiaje?
Nafikiri ujumbe ni kwamba mwambie Baba Juma mpira sio mdomoni, mpira ni mguuni. Kwa hiyo ajiandae kwamba kupambana na sisi tutacheza.
Bwana, mpira wapi? Huku chini huku. Sio hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Yams, yani najulikana vizuri kwa jina la Yams.
Asante sana kwa muda.
Okay, nashukuru.
Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Mishe inasemaje?
Fresh.
Mnyonge sana.
Au umekubali mbwembwe za Baba Juma?
So hivyo.
Sio?
Tutakubali Baba Juma.
Hauwezi kukubali. Neno moja kwake.
Ya kwa majina kwanza naitwa Ngwiji. Mimi mkaji wa kijiji cha S2. Sisi kama sisi tunamjua Baba Juma. Baba Juma tutamdunda sana, alafu tutamfuata kweli. Isitoshe nimesikia kauli moja hapo eti tutembelee wapi? Angani, tutembelee chini.
Amesema usitembelee angani wala chini kwa sababu chini anaota, juu maji anashuka. Sasa yeye yani nyinyi mtembee kati kwa kati kwa sababu mkija kwa juu anawadondoshia maji, kwa chini uyoga anakuja na wakanyaga na
Okay, kama sisi timu kama timu SD Sport kwanza ni timu kubwa. Alafu sasa kwa kusudi na dharau wa kumdharau tutapitia kwake kwenyewe, ndio tutamuonyesha kama sisi ni timu kubwa kumzidi.
Bwana, raundi hii kuna watu ambao wana bahati kwa sababu watu wakienda ugenini wanapigwa sana, kama mechi ambayo tuliona hapa juzi kati hapa ya Barcelona na Real Madrid. Barcelona ilikuwa ugenini vile, si eti?
Ndio.
Na akapigwa.
Ndio.
Na wewe unakwenda ugenini na kwaje hiyo kwako?
Sisi kama chipukizi tutawadunda sana mpaka watakimbia. Na timu ile kabisa tutaifuta kwenye fainali ya kesho, ni lazima. Wale ni watoto kwetu bana.
Toka anza hajapigwa mwanangu. Unajua hivyo?
Alafu sisi tunamdharau sana, hatujali matokeo yake, sisi tunajali ya kwetu, tutamdunda sana mpaka atakimbia. Alafu tutamfuata sana Baba Juma.
Najua kwa muda huu Baba Juma anakutizama kwa sababu atakuwa anafuatilia kipindi hichi, hajui majibu ambayo nitakayemtoa mdomoni mwenu kwa kumwambia yeye. Unaweza kumwambia neno gani Baba Juma?
Ya mimi kama mimi shabiki sugu kabisa timu yangu SD Sport. Baba Juma, sisi kama sisi au kama mimi shabiki wa SD Sport, nakwambia kwamba ulale uamke, sisi kesho ni lazima ni ushindi na kombe itaingia SD Sport.
Bwana, asante kwa muda wako. Mambo vipi kaka?
Safi.
Kama mchezaji vile nimepatia namba ngapi vile?
Ya, mimi ni mchezaji. Ndio. Navaa namba 8 mgongoni, nacheza kati na nyuma pia.
Bwana, yule bwana ambaye alisema amekaangwa huyo ambaye anakuwa na ugonjwa wa kifuele, nimekutana naye huyo hapa. Kama vipi kaka?
Safi.
Kama jina.
Naitwa Simon.
Bwana, unakuwa unaanguka siku hizi?
Ah, chana naye, mimi sijawahi kuanguka siku moja.
Alafu nimesikia umekaangwa.
Hawezi kunikaanga.
Umekaangwa kwenye mchezo watu waonekana.
Nitaonekana vizuri sana. Mimi kawaida yangu huwa naonekana siku zote.
Bao ngapi tutarajie?
Mawili.
Kwa hiyo unawaandalia nini watu wa Baba Juma?
Baba Juma, nafikiri kwamba kesho sisi na timu yake mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu nafikiri tumejiandaa vizuri kimazoezi pia na kwa njia zote zile ambazo yeye anafikiri taarifa zimfikie kwamba sisi tuko vizuri kwa njia zozote, kwamba amesema tusipitie angani, tusipitie chini, tutapita popote tena vizuri sana na magoli tutatoka nayo kwenye uwanja wake.
Amesema kuwa nyewe wachezaji wote alikuwa anachukua mmoja mmoja anamweka kwenye maombi, mmoja mmoja anamtawisha, mmoja anamchukua anamtawisha. Yaani idadi yenu yote mkatawishwa mpaka sasa hivi na wewe umetawishwa.
Hajawahi na hata siku moja kunitawisha. Hata kipindi ana chumba chake cha maombi pale sikuwahi kufika kwake. Kwa hiyo haniwezi na hatoniona. Afanya anavyojua yeye, hawezi kuniona hata siku moja.
Hapo hii neno la kukwambia kutoa wewe unakuwa unaanguka, wewe unajisikiaje kwanza mwanangu? Wewe unakuwa na kifuele siku hizi.
Ya, hizo ni mbwembwe za mpira. Hizo ni mbwembwe, lazima aseme hivyo, kama sijui yeye ndo Haji Manara wa timu yake, sijui ana wadhifa gani kwenye timu yake. Kwa hiyo anaruhusiwa kusema chochote. Lakini mimi siwezi taka kumuongelea sana. Nachojua kwamba mimi nitaongea mguuni kesho na wachezaji wake.
Kwa hiyo unamwambia nini Baba Juma neno la mwisho?
Neno la mwisho ambayo Baba Juma kwamba atulize mbwembwe, awe mpole, asubiri dakika 90 za mchezo. Tukishindana kwa dakika 90 tunaenda kwenye mapenalti, ila ninachoamini mimi kesho ushindi ni lazima.
Wewe kama wewe, uhakika kabisa mashabiki twende na uhakika na boksi la bao ngapi?
Mashabiki wanajua, hata umenikuta hapa nawaambia mashabiki wawe na moyo, waniuliza swali kama hilo. Nimeambia kwamba wawe na moyo, sisi tunajua kwamba magoli ni mawili ya uhakika na tutapiga magoli mawili na hawatatoa hata goli hata moja.
Baba, mnakwenda kwenye matuta. Kwa sababu Baba Juma naye amesema mawili. Wewe leo unasema mawili, mnakwenda kwenye matuta kweli au sio kweli?
Hapana, siamini kama nitafika na Baba Juma kwenye matuta.
Wewe umesema mabao mawili, naye kasema mabao mawili.
Haya magoli yake yanawezekana kwamba ameyaota ndotoni. Mimi ya kwangu nao na uhakika sababu ninayo mguuni hapa.
Una mguuni.
Ndio.
Ah, bwana hongera.
Asante sana.
Ah, tunasubiria siku ya kesho.
Ndio, tukutane uwanjani.
Bwana, kesho tukutane uwanjani, usije ukachelewa na usiambiwi vya kuambia vina uongo. Wewe fika mapema, chukue nafasi ya kwanza. Mechi tunaona free, hakuna kulipia. Fika uwanjani ujishuhudie mwenyewe. Mwamuzi atakuwa yupo kati kwa kati. Bana, usisahau kusubscribe, like, comment kama mara yako ya kwanza kuona Sadi TV. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania. Bye.
Asante sana.